Mungu na mwanadamu hawawezi kuzungumziwa kama wa kulingana. Dutu ya Mungu na kazi yake ni vitu visivyoeleweka na kufahamika kwa mwanadamu. Ikiwa Mungu hawezi kufanya kazi yake binafsi na kuzungumza maneno yake katika ulimwengu wa mwanadamu, basi mwanadamu hangeweza kuelewa mapenzi ya Mungu, na kwa hivyo hata wale waliotoa maisha yao yote kwa ajili ya Mungu hawataweza kupata idhini ya Mungu. Bila kazi ya Mungu, haijalishi jinsi gani mwanadamu anatenda mema, haitahesabika kama chochote, kwa maana fikira za Mungu daima zitakuwa juu ya fikira za mwanadamu, na hekima ya Mungu haieleweki kwa mwanadamu. Na kwa hivyo nasema kwamba wale ambao wanaona kwa wazi Mungu na kazi yake ni wasioweza kufanikisha chochote, wao wote ni wenye kiburi na wapumbavu. Mwanadamu hafai kufafanua kazi ya Mungu. Zaidi ya hayo, mwanadamu hawezi kufafanua kazi ya Mungu. Katika macho ya Mungu, mwanadamu ni mdogo kushinda mchwa. Kwa hivyo mwanadamu atawezaje kuelewa kazi ya Mungu? Wale wasemao daima Mungu hafanyi kazi kwa njia hii ama ile, au Mungu yuko hivi ama vile, je, hawa wote si wenye kiburi? Tunafaa sote kujua kwamba watu ambao ni wa mwili wote wamepotoshwa na Shetani. Ni katika hali yao asili kumwasi Mungu na hawako katika usawa na Mungu, sembuse kuweza kutoa mawaidha kwa kazi ya Mungu. Jinsi Mungu anavyomwelekeza mwanadamu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Mwanadamu anafaa kunyenyekea na hafai kuwa na wazo hili ama lile, kwani mwanadamu ni mchanga tu. Kwa sababu tunajaribu kumtafuta Mungu, hatufai kuwekelea dhana zetu katika kazi ya Mungu ili Mungu aziwaze, na zaidi hatufai kutumia tabia zetu potovu kwa kupinga kazi ya Mungu kwa makusudi. Je, hili halitatufanya wapinga Kristo? Je, watu kama hawa watawezaje kusema kuwa wanamwamini Mungu? Kwa maana tunaamini kuwa kuna Mungu, na kwa maana tunatamani kumtosheleza na kumuona, tunapaswa kutafuta njia ya ukweli na tunapaswa kutafuta njia ya kulingana na Mungu. Hatupaswi kuwa katika upinzani sugu kwa Mungu. Matendo kama haya yatakuwa na matokeo gani mazuri? Leo hii Mungu anayo kazi mpya. Unaweza kuyakataa maneno haya, yanaweza kuhisi yasiyo ya kawaida kwako, lakini nakushauri usifichue asili yako halisi, kwa maana wale tu walio na njaa ya kweli na kiu cha haki mbele za Mungu ndiyo wanaweza kupata ukweli, na wale wanaomcha Mungu kwa ukweli tu ndiyo wanaweza kupata nuru na kuongozwa na Mungu. Hakuna litakalotoka kwa kutafuta ukweli kupitia ugomvi.
Ni kwa kutafuta kwa utulivu ndio tunaweza kupata matokeo. Ninaposema kwamba leo Mungu anayo kazi mpya, ninaashiria Mungu kurudi katika mwili. Pengine huyajali maneno haya, pengine unayachukia, au pengine una haja kubwa sana nayo. Haijalishi ni hali gani, natumai kuwa wote walio na tamaa ya kweli ya kuonekana kwa Mungu wataweza kuukabili ukweli huu na kutafakari juu yake kwa makini. Ni vyema usiamue jambo upesi bila kuzingatia swala zima. Hivi ndivyo watu wenye hekima wanapaswa kutenda. Kuchunguza kitu cha aina hii sio vigumu, lakini kunahitaji kila mmoja wetu ajue ukweli huu. Yeye aliye mwili wa Mungu atakuwa na dutu ya Mungu, na yule aliye Mungu katika mwili atakuwa na maonyesho ya Mungu. Kwa maana Mungu hupata mwili, ataleta mbele kazi anayopaswa kufanya, na kwa maana Mungu amepata mwili, ataonyesha kile alicho na ataweza kuuleta ukweli kwa mwanadamu, kumpa mwanadamu uhai na amuonyeshe mwanadamu njia. Mwili usio na dutu ya Mungu kwa kweli sio Mungu mwenye mwili. Kwa hili hakuna tashwishi. Kupeleleza kama kweli ni mwili wa Mungu mwenye mwili, mwanadamu lazima aamue haya kutoka kwa tabia yeye huonyesha na maneno yeye hunena, ambayo ni kusema kama ni mwili wa Mungu mwenye mwili au la, na kama ni njia ya kweli au la, lazima iamuliwe kutokana na dutu yake. Hivyo, katika kudadisi iwapo ni mwili wa Mungu mwenye mwili, cha msingi ni kuwa makini kuhusu dutu yake, kazi yake, maneno yake, tabia yake na mengine mengi, bali siyo hali ya sura yake ya nje. Mwanadamu akiona tu sura yake ya nje na aipuuze dutu yake, basi hilo linaonyesha upumbavu na ujinga wa mwanadamu. Sura ya nje haiamulii dutu, na zaidi, kazi ya Mungu haijawahi kuambatana na dhana za mwanadamu. Je, si sura ya nje ya Yesu ilikinzana na dhana za mwanadamu? Je, sura yake na mavazi yake hayakuweza kutoa dalili yoyote ya utambulisho wake? Je, si sababu ya Mafarisayo wa zamani kabisa kumpinga Yesu hasa ilikuwa ni kwa sababu waliiangalia tu sura yake ya nje na hawakuyaweka moyoni maneno aliyoongea? Ni matumaini yangu kuwa ndugu wanaotafuta kuonekana kwa Mungu hawatarudia tanzia ya kihistoria. Hampaswi kuwa Mafarisayo wa wakati huu na kumsulubisha Mungu msalabani tena. Mnafaa kufikiria kwa makini jinsi ya kukaribisha kurudi kwa Mungu na kuwa na mawazo dhahiri ya jinsi ya kuwa mtu anayetii ukweli. Hili ni jukumu la kila mtu anayengoja Yesu arudi na mawingu. Tunafaa kusugua macho yetu ya kiroho na tusiwe waathiriwa wa maneno yaliyojaa mambo ya kufurahisha masikio. Tunafaa kuwaza juu ya kazi ya Mungu ya matendo na tunafaa kuangalia upande wa hakika wa Mungu.
Msijisahau ama kupotelea ndotoni, mkitazamia daima ile siku ambayo Bwana Yesu atashuka kwa ghafla juu ya mawingu kuwachukua nyinyi ambao hamjawahi kumjua wala kumwona yeye, na msiojua kutenda mapenzi yake. Ni vyema kufikiri juu ya mambo ya kiutendaji.